Ni shingapi bwana kufuzu hatua ya 16 bora katika michuano ya kombe la dunia? Licha ya kupata sare ya goli 2-2 Senegal dhidi ya Japani, lakini bado wana nafasi kubwa sana ya kufuzu katika hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya 16 bora. Lakini nakusihi na nakusisitiza kila siku usiache kutumia app ya Kwese iFlix. Ni app ambayo itakusaidia wewe kuweza kuitazama michuano hii ya kombe la dunia bila shida yoyote, endapo utajiunga vifurushi pendwa kabisa katika mtandao unaopendwa kabisa wa Vodacom ambao vinajulikana kama Kwese iFlix Video Bundle. Bwana, niko na washikaji mitaa ya Sinza, tunapiga story kuhusiana na michuano ya kombe la dunia. Hasa hasa tutaongelea michezo ya kesho kati ya Ureno na Irani, vile vile Uhispania na Morocco. Lakini pia tutagusia kidogo tu kuhusiana na racing ya ufungaji ya Cristiano Ronaldo, Harry Kane pamoja na Romelu Lukaku. Wewe ni aje babu?
Fresh ni aje bro?
Kama kaa, naongea na nani?
Kama kawaida. Unaongea na Sidi hapa pande za Sinda.
Tumetoka kuangalia mchezo sasa hivi kati ya Senegali na Japani.
Japan, Japan.
Tumeona Senegali wamelazimishwa sare kwa sababu walipata goli, Japani wakarudisha. Wakaja kupata goli tena Senegali, Japani wakarudisha. Wakapata sare ya 2-2. Unaizungumziaje nafasi ya Senegali katika kufuzu hatua ya 16 bora?
Nafasi ya Senegal katika kufuzu na katika 16 bora inakuwa ngumu kutokana timu za Afrika zinacheza tofauti na wenzetu katika mabara ya Asia na Ulaya na hata Amerika, kwa sababu wachezaji wa timu za mabara ya Ulaya na Amerika na Asia wanajituma, yani kama watu wanasema wana uzalendo na timu zao. Lakini timu za Afrika kama ukiangalia mechi ya leo kati ya Senegal na Japan, Senegal wamepata goli saa katika kipindi mapema kabisa wamepata goli. Baada ya kupata goli tulitegemea kwamba wacheze katika kwa attention, kwamba wao waende kwamba tunahitaji point hizo tatu tunazihitaji, lakini wakawa wanafunguka. Wakati wanafunguka Japan akaanza kudominate mpira, alipokuwa dominate wakazalisha ile goli. Bado tumeenda half time, tunaona Senegal bado amekuja akiwa ana tena plan ya pili achezaji ili apate point. Sasa amekuja amecheza amefunguka tena zaidi, amepata tena bao. Kupata bao kwa uliona wanavyocheza wachezaji hawajitumi. Sasa japo na wamefunguka, wamejituma kiuzalendo, wamechoma kona nadhani ili wapate nafasi nyingine zaidi ya kufuzu. Inategemea kati mchezo wa baadaye kati ya Colombia watapatana na Poland. Kwa kama Colombia au Poland tutapata matokeo, tutategemea Senegal mechi ya mwisho acheze vizuri na Colombia.
Unaongea na bwana Dennis hapa.
Dennis Sinza, au sio? Wewe una maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo ambao umemalizika sasa hivi?
Mchezo wa leo kusema kweli bana, sisi wa Afrika sijui tunakuwepo tunafeli nini katika mazoezi. Wanaonekana kabisa wachezaji wa Senegali wanakuwepo ni wazito sana katika mazoezi. Unaona, wanapata mpira vizuri, lakini katika kutengeneza nafasi za magoli wanakuwa ni wazembe, mwisho wa siku wanapoteza mipira kizembe sana. Ndio maana umeona wanapata magoli yanarudi. Mabeki wanakuwa wanajisahau kama wanazuia lile goli. Wanapata goli, mabeki wanafanya uzembe, wanarudisha goli.
Naitwa Harrison Solomon kutokea pande za Sinza. Mimi nadhani walichokosea Senegal ni kwamba timu zetu za Afrika wengi hawachezi kiushindani. Yaani afu hawawezi kudefense. Kuna ile wameshinda goli la kwanza kipindi cha kwanza, ukaona kabisa linarudi goli kwa yani poor defense, wanashindwa kudefense vizuri kulinda goli lao. Goli linarudi, mtu akipiga yuko free ndani ya 18. Wanarudi, wanaenda half time, wanakuja kipindi cha pili wanaongeza goli tena. Wanashindwa kudefense pia, linapatikana tena goli la kizembe, yani ni uzembe wa defenders wanasababisha mpaka goli la pili tena narudi mpaka wana equalizer kwenda 2-2. Mimi nadhani waongeze ari, sawa, afu na umakini, yani kulinda goli. Afrika tunashindwa kwenye kulinda magoli. Japo tunaweza tukashinda, lakini hatuwezi kuwa guarantee kwamba hii game tumeshinda moja kwa moja mpaka dakika 90 ziishi. Yaani unajua kabisa lolote linaweza likatokea. Umeona? Ndio maana ukaona leo Japan wameweza kupata kurudisha goli na wakaongeza wakarudisha tena goli. Na zingeendelea tena dakika zingine pengine ongeza kuongeza.
Okay, poa. Alafu mchana tumetoka kushuhudia mchezo wa England kucheza na Panama. Tumeona England ameshinda goli nyingi tu, goli 6. Unahisi England kwa matokeo yanaweza wakawapeleka mbali?
Mimi nadhani kwa England hawajapata mshindani. Wamekutana na timu nyepesi. Panama ni taifa dogo ambalo yani kimpira au kihistoria ya soka hawako vizuri kama Uingereza. Nadhani Uingereza wametumia advantage yao kuwa na wachezaji wazuri kama kina Harry Kane, wakina Sterling, wachezaji ambao wanacheza ligi kubwa. Tofauti na Panama, unaona wachezaji wake wengi yani wa kuokota okota, unaona kabisa sio wale wachezaji big players. Sawa. Kwa hiyo yani kushinda kwa England kwa Panama ni matokeo marahisi zaidi. Nitegemea wangeshinda hata 8 au hata 10, kwa sababu kwanza Panama wenyewe wameweka historia ya kufunga ndio goli lao la kwanza pata moja, ni kwamba 6-1, lakini unaona walivyoshinda lile moja wanashangilia sana kwa sababu ndio goli lao la kwanza na ndo wanategemea labda ndio goli pekee ambalo watanani, kwa sababu hawana hope yoyote ya kwenda popote.
Bobu, tumemwona Harry Kane ameshinda goli 3, ameondoka na mpira leo uwanjani. Ameshafikisha goli ngapi? 5.
Cristiano Ronaldo ana goli 4, Romelu Lukaku ana goli ngapi? 4. Unahisi Harry Kane anaweza akastahili kushinda hii tuzo ya mfungaji bora wa hii michuano ya kombe la dunia?
Huo ni uongo.
Elezee uongo kivipi?
Hawezi kupata ufungaji bora. Mfungaji bora mimi ninavyoamini mimi, mfungaji bora kwa sababu bado ni hatua ya makundi 16 bora ndio mechi inayokuwa ni ngumu. Umeelewa? Mechi ngumu inaanzia kwenye hatua ya 16 bora. Katika 16 bora, umeona? Mkiingia wote na maana wote nyinyi mnajua. Umeelewa? Sio kwamba tunakataa kwamba yule alioanza mwanzo hajui. Umenisoma labda sio kwamba yule alioanza mwanzo pale hajui. Kwa sababu naye katoka katika klabu bingwa sijui Afrika sijui nini na nini mpaka kafika hapo mpaka ukaingia kombe la.
Kwa mfungaji bora unahisi atakuwa nani kati ya wachezaji watatu ambao nimekutajia?
Sio rahisi kutabiri, ila mimi nahisi mfungaji bora anatoka Brazil.
Anatoka Brazil.
Brazil.
Ambaye ni nani?
Ambao mimi nahisi kabisa kama sio Fred ni Neymar.